Lema,
Abe.
njoo basi rafiki yangu. Amani amani.
Na kwako pia.
Shogangu, naona azidi kupendeza.
Kawaida rafiki yangu.
Hongera, maana nasikia umemshika mtoto wa Ntemi vilivyo.
Kawaida tu rafiki yangu.
Nimekuja kukupa hongera zako. Hongera, umepiga mwingi. Nenda pale kwa mama mdogo.
Aya, kwaheri.
Haya, poa, haya.
Na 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 na. Yeah. Oh.
Karibu Levo mpenzi wangu.
Asante sana Nio mamangu, kama tulivyoongea wakati uliopita, mimi lile swala nimelifuatilia na sasa nimekamilisha.
Ndio. Ndio.
Nilienda kwa mtaalamu kuhusu ile dawa na amenipatia dawa. Dawa yenyewe ni kama hii unavyoiona. Hii ni sumu, tena sumu kali. Ila angalizo, hii dawa hakikisha haumpatii mtu mwingine tofauti na Ntemi. Hakikisha unaweka kwenye uji ama kahawa.
Najua anapenda sana kahawa.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi.
Wow, vizuri. Naomba ukamwekea kwenye kahawa na uhakikishe anainywa.
Levo, kuhusu hilo hata usijali, kwa sababu unajua mimi ni rahisi sana kuingia pale. Kwa hiyo nitafanya vyovyote vile nihakikishe ile kahawa ameitumia.
Na kuaminia.
Ndio.
Naona kabisa hakuna kitakachoshindikana.
Ondoa wasiwasi kuhusu hilo mpenzi wangu.
Unaenda kuwa malkia sasa.
Na unaenda kwa mfalme pia.
Nafurahi kusikia hivyo.
Nafurahi pia.
Zingatia. Basi ngoja mimi nikuache.
Sawa. Sawa Levo, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Ila zingatia hilo.
Sawa mpenzi wangu.
Sawa.
Haya.
Heshima yako Malkia.
Kwako pia.
Umeniita Malkia?
Ndiyo, nimekuita hapa.
Ndio.
Kuna kahawa kidogo nimemwandalia Ntemi.
Sawa.
Najua mkwe wangu anapenda sana kahawa.
Ndio.
Kwa hiyo chukua hii umpelekee. Sawa?
Haya Malkia.
Lakini nakusisitiza, hakikisha amekunywa hiyo kahawa, sawa?
Sawa.
Kwa sababu najua anapenda sana, kwa hiyo hakikisha anakunywa.
Ndio, nitahakikisha nimempatia.
Sawa, mpelekee.
Heshima yako Malkia. Malkia. Nimekuja hapa kwa jambo moja, na jambo lenyewe nimeagizwa na mtoto wa Ntemi Mabula. Iko hivi, amesema hahitaji mazoea na wewe, wala hakupendi, hakuhitaji, na kwa sababu yupo mwanamke maalum ambaye yupo kwa ajili yako.
Nyamaza! Unaongea hivyo kama nani? Wewe ni kijakazi tu. Haukutakiwa hata kunifuata hapa kuniambia maneno yote hayo. Najua kama mtoto wa Ntemi alikuwa na mwanamke wake, lakini lile sio chaguo la Ntemi. Sasa basi, Yes kakutuma kuja kwangu, basi na mimi nakutuma. Kamwambie mimi ndo malkia mtarajiwa na mimi ndo mke wake.
Sina mengi, nadhani ujumbe wangu umefika. Naomba nikuache.
Amani iwe nawe Mtemi.
Amani iwe nayo Mtemi.
Nawe pia.
Sasa Mtemi, sisi kufika hapa tumefika kwa lengo moja.
Sawa.
Maana tumesikia unatuhitaji na umeagiza watu ili watuijie.
Sawa sawa.
Hivyo na sisi tumefika kwa wakati kukusikiliza mtemi wetu.
Sawa sawa.
Hivyo unaweza ukatueleza.
Namwitana.
Sawa Ntemi.
Mnilalikile unzengo gwane gwenoyo.
Sawa sawa.
Gwibilinga ng'wane henaha. Ulubushika. Iliho ya kubawila.
Sawa.
Hiki kwa badugu bane.
Tuntemi.
Naibona mwabeja sana.
Basi sawa Mtemi, sisi tunaondoka.
Aya.
Nale mlaleka nkutano wanakijiji bahima untemi otolaleka kibanza. Kwa hiyo saa 10 togochererwa kwankohe. Wanakijiji oye! Oye! Tukamlaleka nkutano ikolo.
Sawa.
Kontemi untemi olu hamo nangwe mejo ntemi amuwele atowele shwaka tuitanela ilero henaha baba ntemi.
Baba.
Naikulomba baba wimile ubawira wananchi shoka bitanira ubalomele.
Sawa sawa baba. Sawa sawa baba.
Karibu baba ntemi nena tena mingi yakuhaya na zabiza na kabiza nungalungi sana.
Baba wabeja sana. Nemba wanti yami ya mikehu. Nalilo nkalonga geki. Katika kijiji shane shisha himango. Tena mwitonja one. Ali mwinga one wiyaha na mwitana nagera sana mtambulishe. Shona mwitanaga munde bana kijiji bahima. Nalilo mbaro geki baba onikwa.
Nalikwikwa baba.
Ukwande jarero. Mwanike mwana bangwa kwa sana. Kubizaga mwana bizaga mwinga ukijite kishene shisha hima. Kulinga nkosho kwa litano ya mabula. Namba batuko bane na tena miyo ya kurungarunga mwabecha sana. Wana kijiji. Baba.
Baba.
Nero mbagihi munitegereke.
Sawa baba.
Mwana mwitaniraga. Bana kijiji kaba. Uyu ali mwinga okijiji keshi. Shahima yene. Koshina ribo na litano mabula huya hanchagura nene.
Sawa baba.
Kona lilomba. Beshimu sana bananzengo bakijite keshene shi. Kubizari mwinga mwanani omwantemi. Nazo kubona nge muno witakine. Okwalagaho. Baba ne na mia ya kukuira mikehu. Tikomana kakuitano bawira bananzengo nazani abatambulisha bikwaga. Babo ne naja.
Sawa sawa baba. Tuho baba.
Naona mnyima uhuru kuchagua naempenda ile umuzeshe tena kwa mtu asompenda. Naona mnyima uhuru kuchagua naempenda ile umuzeshe. Na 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 na. Yeah. Oh, hivi mapenzi kwangu yamekuwa maumivu, ni mbona haya mapenzi mimi yananitesa mwenzenu, naona ona nilimpenda mwenzenu nikamweka moyoni kabisa, ila leo ananiona fala, ananiacha sarani, ananivua nguo, ananiaibisha mi jamani, ila yote sawa, Mungu anaona, anaona, anaona. Kameamua kunigomea, kugoma eti kugoma, upendo wangu kaushika.
Amani iwe nawe Mtemi.
Nawe pia.
Baba Ntemi.
Mayo.
Yeye kahawa akwenu yandaliwa pano mwinga wako kayombe kahawa iyo itogilwe sana yawiza lulu.
Sawa sawa mayo. Niyo kete.
Sasa bonekaga baba.
Mayo wabeja mwenga wa. Na irumbe.
Angumani. Somo. Naibona ubing'olo ja mkifule. Sasa. Twikwa.
Temi. Temi. Temi.
Baba. Wewe kamfuate mtaalamu sasa hivi. Fanya haraka. Baba. Baba.
Awe. We mwenyewe mganga mjuaji. Haujui.
Mganga.
Karibu binti.
Heshima yako.
Na kwako pia.
Mganga, nimekuitia twende kwa Ntemi.
Ndiyo. Naam.
Ntemi hali yake sio nzuri.
Kulikoni? Kulikoni binti?
Alikuwa anakunywa kahawa tu, ghafla kama ameanguka chini.
Sawa binti, ngoja.
Sijajua shida ni nini.
Sawa binti, ngoja tuongozane nikaangalia hali yake.
Inatakiwa twende upesi.
Twende binti.
Twende mganga.
Mganga.
Haujui.
Nakuomba muangalie baba yangu. Mganga muangalie.
Haujui. Kijana,
Ndio mganga.
Ntemi ana shida.
Ana shida gani?
Kanyweshwa sumu.
Sumu.
Tena ni sumu hatari sana. Baada ya siku 5 utampoteza.
Mganga, nani kamnywesha sumu babangu?
Tulia kijana, upo na mimi.
Nani kamnywesha sumu?
Cha kuzingatia hapa ni kufuata dawa, na hiyo dawa inapatikana msitu wa mbele pale.
Dawa gani mganga?
Kuna mti mkubwa, nenda ukachana yale magome yake, kisha ilete hapa. Fanya haraka, ukichelewa utampoteza mzee.
Nafuata mwenyewe.
Ewa, haujui.
Tulia kama ulivyo. Hatua mbili nyuma. Mabula, wewe na baba yako mnajifanya kwamba mnajua tamaduni vizuri sana. Na hizo tamaduni zenu nadhani zinakuja kuwaponza. Na mpaka hivi sasa zishawaponza. Hauwezi kuondoka hapo ukiwa salama, kwa sababu leo maisha yako yanaishia hapa. Ni kipi kilichokufanya wewe na baba yako mpaka mkamchukua mke wangu? Sumu ambayo baba yako amekunywa, dawa yake ninayo. Tulia. Na ukisogea hatua moja, shingo yako ni halali yangu. Hivi kipi kilikufanya mpaka ukampenda mke wangu?
Wakati unajua kabisa yule ndio chaguo langu. Kwa tamaa zenu mnajifanya nyewe mnajua uongozi ulio sahihi, wakati nyie ni vibaraka tu katika hii himaya. Na mimi ndiye nitakayetegua utawala wenu.
Shida yako nini hasa? Unataka nini?
Shida yangu nini? Ninataka nini? Mabula, ninataka utawala wenu. Na pia hapa shingo yako leo ni halali yangu. Mabula,
Naomba usikilize.
leo ndo mwisho wako.
Niambie unachokitaka. Chochote kile mimi nitakupatia.
Namtaka mpenzi wangu.
Ila nahitaji unipatie hiyo dawa.
Kuhusu dawa sahau. Namtaka mpenzi wangu, namtaka mke wangu. Hamliziki na madaraka.
Lakini mimi sina mahusiano na mpenzi wako. Sina mahusiano na mpenzi wako.
Ila
Nina mwanamke ambaye ninampenda hapa kijijini na ni Rehema. Huyo mwanamke unayemsema wewe, babangu ndo analazimisha mimi nimuoe na simtaki. Sasa kipi ambacho kinakufanya wewe unijie kwa jazba mimi na kutaka kuniua?
Mabula, siwezi nikakuelewa kirahisi hivyo. Ila ninayemtaka ni mke wangu.
Nikuahidi. Umesema mimi nina mahusiano na mke wako. Nataka nikuthibitishie. Iwapo utanipatia hiyo dawa, ndani ya masaa mawili namleta mke wako kwa mikono yangu mwenyewe.
Mabula, ninakuamini, lakini unataka unifanye niwe na roho ya kikatili. Sasa nakuamini kwa mara ya mwisho, na endapo usipomleta mke wangu, Mabula, shingo yako ni halali yangu. Hii ni dawa ninakupatia, chukua kampatie babako. Chukua kampatie babako Mabula, na usipomleta shingo yako ni halali yangu. Sawa.
Ewa, haujui.
Mganga.
Haujui. Kijana, mbona umewahi sana afu dawa yenyewe ndio hii.
Ndio mganga.
Sasa niachie mimi. Baada ya dakika 5 utamwijia babako. Fanye hivyo, niachie tu mimi. Wewe nenda. Nenda. Haujui. Haujui. Ewa. We kijana wa Ntemi. Kijana wa Ntemi.
Ndio mganga.
Ndio. Babako hapa tayari. Tayari.
Mganga.
Ndio.
Asante sana mganga. Nashukuru sana.
Haina shida. Mimi ndo mganga mjuaji.
Ndio mganga.
Sawa. Sasa kijana, mimi naondoka.
Sawa, karibu sana mganga.
Endelea kumuuguza, yuko vizuri.
Sawa. Sawa. Baba. Baba. Upo sawa? Sawa. Sawa. Walinzi. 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 Pelekeni ndani babangu.
Hali ya Ntemi haiko sawa na hali yake sio nzuri, na mimi ndio mtu pekee niliyompelekea kahawa. Likitokea la kutokea, mimi sintazulika au nitauawa kabisa. Hapa kilichopo nitoweke hapa kijijini, ikiwezekana niende hata kijiji cha pili.
Nimeitikia wito wako.
Sasa. Nazunya mwanone. Neto kuoni wewe yakaniwesha somo nani?
Aliyekunyosha sumu ni huyo mwanamke uliyekuwa unalazimisha mimi nimuoe.
Sawa. Niko mba mwana giki. Mwana ni yene yashiraga. Jokante na shukrani kwa baba.
Vipi kuhusu mke wangu? Umeshamtishia akiendelea kuwa na mimi utamuua. Na sasa hivi hataki kabisa kunielewa. Na hiyo haijaisha. Ukitaka tuyamalize, na kuomba nenda kaongee na wewe mwanamke.
Sawa sawa.
Arudi kwenye hali yake.
Sawa sawa.
Ndo mwanamke ninayempenda sana hapa kijijini. Iwapo utashindwa kuongea naye, kutakuwa hakuna msamaha wowote na mimi nitakuwa sio mwanao tena.
Niola. Niola. Niola.
Karibu. Levu.
Niola. Hatuna muda wa kupoteza, mambo yameshaharibika.
Kuna nini?
Tuondoke.
Baninzi. Namba mkantanula hema. Ashika mara moja.
Sawa. Heshima yako.
Nawe pia.
Heshima.
Nawe pia.
Tena.
Naam.
Tumemleta huyu binti kama ulivyotuagiza.
Sawa. Mayo.
Aben.
Ndiko lamba mayo nisamehe. Sanzeri ya bitaga. Ukakali na yangwa lero. Mambo ya kizamani kashire. Kana kolamba mayo nisamehe. Nalitogwa utorwe nimwitonja wane nakurusiaga. Samani sana mayo.
Asante baba.
Wabeja sana mayo.